Naitwa Tausi Kiula, ni afisa uvuvi wa kutoka hapa Dodoma Jiji. Nipo hapa kuelezea ufugaji samaki kwa kutumia njia ya bwawa, na hii ni teknolojia pia ambayo tumeiongezea ufugaji wa kuku pamoja na ufugaji wa samaki. Ni teknolojia nzuri sana. Unaweza ukafuga kuku kwa muda huo huo pia ukafuga samaki wako. Kama unavyoona hapa, tumetengeneza bwawa kwa chini, tumetengeneza bwawa kwa juu kuna banda la kuku. Hapo maji tunaposafisha, kwanza kabisa lazima uwe na inlet na outlet. Tunamaanisha sehemu ya kutolea maji na ya kuingizia maji. Faida kuu moja ya kufanya kitu kama hiki, kuku pale anavyojisaidia kile kinyesi, cha kwanza kabisa unaenda kuboresha lile bwawa lako la samaki. Kuku anavyojisaidia, unaenda kuweka mbolea katika lile bwawa lako ambayo tunaita fertilization. Ile mbolea itakuja kusaidia kwa baada ya muda mchache tu utaona maji yako yanabadilika rangi, yanakuwa kutoka meupe kuja kijani. Ule ukijani sasa ni mimea inajitengeneza mimea kutokana na ile mbolea iliyotokana na kuku pale juu ya banda kama unavyoona. Kwa ile mimea pia inatumika kama chakula cha samaki kwa kutumia kile kinyesi ambacho kilikuwa kinadondoka pale chini kutoka kwa kuku kama unavyoona pale. Hiyo ndo faida ya kwanza kabisa ya kufuga kuku pamoja na samaki. Pili, inaweza kukupatia kipato kwa wakati mmoja kwa bidhaa mbili, kuku pamoja na samaki. Unaweza ukaendelea kufuga kuku kama unavyoona pale, na pia unafuga samaki, ukauza samaki, ukauza kuku, ukapata kipato pia kwa matumizi ya wewe binafsi ili kudumisha afya yako kiujumla. Karibuni sana na wakaribisha, asanteni.
Kwa teknolojia hizi nilizozieleza pamoja na ambazo nimeeleza, wameeleza wataalamu wenzangu waliopo katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma linalopatikana barabara tu ya kwanza upande wa kulia unavyoingia kutoka geti kuu, na kauli mbiu yetu inayosema vijana na wanawake ni misingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Karibuni katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma.